Werden.
Wakati jarida maarufu duniani la Forbes likimtaja kama mwanamke mwenye ushawishi zaidi duniani kwa mwaka 2018, dunia sasa inashuhudia enzi za mwisho za kansela Angela Merkel zikielekea kutia nanga.
Von der WHO, von der
Mara zote amekuwa mwenye kujiamini na kuonyesha kutokukata tamaa, lakini Waswahili walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Bi Merkel anaifikia ncha yake uongozi wa miaka 17 kama kiongozi wa chama cha CDU na miaka 13 kama kansela wa Ujerumani, akiwa katika kilele kabisa cha umashuhuri wake.
Warum beschäftigen sich nun die G7-Länder mit dem, was international schon vereinbart ist?
Kumekuwa na tafsiri pana katika changamoto ya kuporomoka kwa kansela Merkel, hasa katika suala zima la uhamiaji. Wapo wanaotafsiri kuwa moyo wenye haiba ya upendo wa Bi Merkel umeponzwa na kile kinachotajwa kuwa ni siasa za kibaguzi kutoka katika vyama pinzani vikiongozwa na AfD na vinginevyo vingi vyenye sera ya kupinga uhamiaji, huku wakitazama hatua za Bi Merkel kama sio hatua ya uzalendo katika taifa hilo la Ulaya. Lakini kwa nyakati zote hizi bado Angela Merkel ameonyesha ni mkomavu na ameiva haswa katika karia yake kama mwanasiasa na pia kama mama shupavu.
Was wir vorhaben.
Merkel mwenye sifa ya utulivu na mwenye maamuzi magumu, dakika ya mwisho kabisa amepitia katika misukosuko kadhaa, ukianza katika maamuzi magumu ya kuruhusu wahamiaji kuingia nchini mwake mwaka 2015 mpaka hatua ya kuunda serikali ya mseto na chama cha SPD na mpaka matokeo mabaya ya uchaguzi katika jimbo la Hesse walipopata ushindi mduchu wa asilimia 27 tu dhidi ya asilimia 19.8 za mshirika wake katika serikali yake ya mseto chama cha SPD na zile asilimia 13 za AfD.
Bevor du krank wirst, sorge für Gesundheit. Manch mahnende Worte haben auch über Jahrtausende hinweg.
ERICK PASCO JNR la kwangu jina, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.